Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Al-Usul Al-Thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulimalizia katika kikao kilichopita al-aslu athani ma'rifatu dini al-islam bil adilla, kuijua dini ya Uislamu kwa dalili. Na risala al-usul al-thalatha ya al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ameijengea katika maswali matatu ambayo ataulizwa Muislamu kaburini: man rabbuka, ma dinuka, ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Man rabbuka, ma'rifatu al-'abdi rabbahu. Ma dinuka, ma'rifatu dini al-islam bil-adilla. ومن نبيك أو ماذا تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم. أكويك الأصل الثالث معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. Kuwa na cheo utakachukua katika dunia ama soma utakavyosoma katika dini yako, utasoma mengi mpaka upate shahada za juu, lakini maswali utakaoulizwa kaburini haya matatu: man rabbuka, ma dinuka, madha taqulu fi hadha الرجل الذي بعث fikum. Haya maswali matatu ndio kila mwanadamu ataulizwa ndani ya kaburi lake. Qala rahimahullah, al-aslu ath-thalith ma'rifatu nabiyyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kumtambua na kumjua mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. قوله رحمه الله الأصل الثالث. قال الشيخ الفوزان أي من الأصول الثلاثة، katika misingi mitatu, msingi wa tatu ni huu. لأن الشيخ رحمه الله ذكر في أول الرسالة أنه يجب على كل مسلم ومسلمة معرفة هذه الأصول الثلاثة. Mwanzo wa kitabu ameanza na kutaja kuwa ni wajibu juu ya kila Muislamu, awe ni mume awe ni mke, kuijua hii misingi mitatu. Wa hiya ma'rifatullah wa ma'rifatu dini al-Islam, kumtambua Allah ambaye tumwabudu na kuielewa dini ya Uislamu kwa dalili. Wa ma'rifatu nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kumjua mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zote hizi bil adilla, kwa dalili. قال أما الأصل الأول والثاني فقد تقدم شرحهما وبيان أدلتهما. أما msingi wa kwanza na wa pili ambao ni maarifatullah Na maarifatu dini alislam bil adilla, misingi miwili hii imepita huko nyuma tukaisoma alhamdulillah na kubainisha dalili zake. Al-aslu athalith wa huwa ma'rifatu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Msingi wa tatu ni msingi wa kumtambua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sema lamma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wasitatan baina Allah wa baina khalqihi fi tablighi dinihi wa risalatihi wajaba ma'rifatuhu alayhi salatu wassalam. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyekati baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala katika kutufikishia sisi ujumbe unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, ikawa ni wajibu kwetu sisi tumtambue huyu ambaye Allah amemtuma kwetu, tumjue huyu ambaye Allah amemtuma kwetu sisi kutufikishia dini yake. Wa illa kaifa tatba'u shakhsan la ta'rifuhu, la sivyo utaweza vipi kumfuata kikweli mtu ambaye wewe mwenyewe humjui? Humjui, utamfuata vipi? Fala budda an ta'rifahu min haythu al-ism wa min haythu al-balad alladhi wulida wa nasha'a fihi والبلد الذي هاجر إليه وتعرف مدة عمره عليه الصلاة والسلام. Hakuna budi ni wajib umjue Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake. Wako watu leo au vijana wa Kiislamu wengi ambao wawajua watu ambao ni duni thamani kwa majina yao na baba zao na tarehe zao, kutoka kuzaliwa, atoka nchi gani, achezea nchi gani, achezea timu gani ya mpira, klabu, alipwa pesa ngapi, ya nini, yote wajua. Anaoa ama kuoa, ana mtoto hana mtoto, kila kitu wajua, mpaka wastaajabu. Nani mchezaji mpira kafiri? Kafiri si Muislamu. Na huu ni ugonjwa mkubwa sana umeingia kwa vijana wengi wa Kiislamu. Na kama kuna mahali yani kufar wamepata malengo yao kiasi kikubwa ni katika sehemu hii, wakawafanya vijana wameshughulishwa kwa mambo hayana maana kabisa. Waweza muona kijana amekaa jisali zima na nusu angalia mpira tu, dakika 90 amekaa angalia mpira tu, apiga kelele hiyo, habari kidogo, dunda chuma. Watu wafanya mambo ya maana, wewe umekaa hiyo hiyo. Sasa ingine hapo uchezo wa mechi hapa, ukiwa hapa msikitini, lile bao likifungwa sijui wapi huko, ile kelele unayosikia na dhajja, subhanallah, ujue kuwa umezungukwa na watu wote takriban mitaani wamekaa wako chonjo. Sasa yule mchezaji yule wamjua kila kinachomhusu, lakini wallahi ukitaka apate aibu muulize nitajie majina matatu tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiende mbali, mwambie matano utampa kisunzi, mwambie matatu tu. Hebu mueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam majina yake matatu, alafu amezaliwa wapi, amekulia wapi, hijra yake alifanya kwenda wapi, miaka mingapi amefanya da'wa huku na miaka mingapi amefanya huku, alikufa akiwa na umri gani. Sasa ukiuliza haya mengine ndiyo kabisa. Sasa tuache Mtume Muhammad sallam, ukija kwa masahaba ndio hawawajui kabisa. Waweza kumuuliza mtu wataje kwa orodha makhalifa wanne waliokuja baada ya Mtume sallam, mtu akashindwa kuwataja. Na nyinyi mwaziona zile clip ambazo hawa wanahabari huzunguka wengine wa Kiislamu kuuliza maswali kama haya mitaani.
Mtu aulizwa wawajua makhalifa wanne baada ya Mtume al-khulafa ar-rashidun, wawajua? Na wajua. Haya wataje. Al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz. Umeona ile clip? Hao makhalifa al-Malik al-Quddus as-Salam, majina ya Allah, sema makhalifa. Wallahi mambo ya kusikitisha. Wajua watu uangalia wakacheka tu ni vichekesho. La, hii ile ya kuonyesha picha ya umma ulivyo. Wengi katika watu katika hali kama ile, bimaana ni wakuhurumiwa, wahitaji wafikishiwe elimu. Hawaujui Uislamu wala hawajui tarehe ya Uislamu. Na kule Arabuni kuna mmoja azunguka ambia waijua nyimbo fulani, naijua tena, jifakhirisha kichwa tikisa na haimbe yuaimba, kisha akimaliza wallahi alazim aambiwa soma suratul Masad, suratul Masad ama soma suratul Ikhlas. Wallahi mmeona clip moja suratul Ikhlas, hawajui kama ni kul wallahu ahad. Suratul Ikhlas soma, mtu yakimbia ile kamera. Hapa ndio aibu yaanza. Hajui mtu kusoma suratul Masad, suratul Ikhlas. Allahu musta'an. Kwa ni wajibu kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina lake, amezaliwa wapi, akakulia wapi, alipofanya hijra alikwenda wapi. Ujue muda wa umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoishi, aliishi umri gani. Wa aqsamu umrihi alayhi salatu wasalam, vigawanyo vya umri wake, yani bimaana alipewa utume akiwa na umri gani, akaishi Makka afanya da'wa kwa miaka mingapi, Madina alifanya da'wa miaka mingapi. Hizi zote lazima ujue, ni wajibu kwa wewe kufahamu. Taarifuha aidan qabla an-nubuwa wa ba'da, kabla ya utume aliishi miaka mingapi na baada ya utume. Wa qabla al-hijra wa ba'da al-hijra, kabla ya hijra alikaa miaka mingapi Makka, baada ya hijra aliketi miaka mingapi Madina. Yote haya ni wajibu kwa wewe kuyajua. Taarifu kaifa ibtudia bilwahyi alayhi salatu wassalam wa mata ibtudia bilwahyi, ujue wahi ulianza vipi kwa Mtume sallam, ulianza vipi wahi kwa Mtume sallam kuteremka. Kadhalika ujue lini, akiwa na umri gani Mtume sallama alianza kuteremshiwa wahi. Wama hiya al-ayatu allati tadullu ala nubuwatihi, ni aya ipi ambayo yaonyesha kuwa hapa ndio amepewa unabii. Wal ayatu allati tadullu ala risalatihi, na kupandishwa daraja akawa rasul na aya gani katika Qur'an. Najua kuna wengine wetu tusikiza sasa hivi, hii sijui na hii pia sijui na hii sijui. Basi kuna nyingi listi hapo, ukiletewa maswali hujui hujui hujui. Sasa wewe ufanye nini? Kaa kwenye madarasa usikilize, usome, ujue. Huyu ni mtume wako sallallahu alaihi wasallam, lazima umtambue, umwelewe, umjue. Tena umjue kwa habari zilizo na yani na usahihi kabisa, si kuzuazua mambo. Kuna watu manake wamzungumza Mtume sallam kwa mambo ambayo si ya kweli, wakazua katika dini ya Allah. La, umtambue Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa habari ambazo ni sahihi kabisa kuhusu Mtume sallam. Uisome sira ya Mtume sallam mwanzo mpaka mwisho, umtambue nani. Qala ta'ti bil ayati allati tadullu ala nubuwwatihi wal ayati allati tadullu ala irsalihi, kisha ulete zile aya kama dalili ya pale alipopewa unabii utaje, na alipofanywa yeye ni rasul utaje. Fala budda an ta'rifa hadha, haya ni mambo ambayo ni ya lazima kwa Muislamu kuyajua. Ta'rifu nasabahu min ayi qabilatin lianna al-araba qabail, ujue nasaba yake atoka katika kabila gani, kwa sababu Arabu kwa makabila. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, Unaoviona sema shu'uban, mataifa lilajam walqabail lilarab, kwa uwe wajua ile makabila ya Waarabu na Mtume sallam atoka katika kabila gani. Wa huwa arabiyun bila shak, na Mtume sallam alikuwa ni Mwarabu bila shak. Fala budda min ma'rifati hadhihi al-ashya 'an ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ni wajib mambo haya uyajue kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, bi an tadrusa al-ayat wal ahadith المتعلقة بهذه المسائل. Usome aya za Qur'an na ahadith za Mtume sallam zinazofungamana na mambo haya. Kadhalika watandhura fi sirati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa da'watihi, uitizame sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na da'wa yake. Si nasikia mimi, nasikia Mtume sallam ilikuwa nasikia bwana, nasikia zimekuwa nyingi sana siku hizi. Yani watu hawajui kuhusu Mtume sallam isipokuwa yale wanaoyasikia kwa watu mitaani, ama watu wakatunga tunga visa vya kuchekesha chekesha kisha wakanasibisha na sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wafanyie la, msome. Na leo hatuna udhuru, hatuna udhuru. Kwa kila lugha imefasiriwa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano hatusemi kuwa kila kitu kiliko ndani yake ni sahihi, la, lakini mfano kitabu Ar-Rahiq Al-Makhtum ambacho kimepata kabul kubwa sana katika mujtama, kinachozungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo kimefasiriwa na kufanywa tarjama katika lugha nyingi sana na Kiingereza pia. Basi katika maisha yako yote soma hiki kitabu angalau mwanzo mpaka mwisho. Weka lugha ile unaoelewa wewe, soma mwanzo mpaka mwisho, kisha uangalie alikuwaje Mtume sallam katika maisha yake. Usome biography ya Mtume sallam kuanzia mwanzo, The Sealed Nectar chaitwa hivyo Kiingereza, Ar-Rahiq al-Makhtum cha Mubarakfuri rahimahullah ta'ala, ambaye kitabu ilikuwa ni mashindano ya kuandika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo kitabu kikashinda namba 1 katika namna alivyoeleza sera ya Mtume sallam. Kitabu kikachukua namba 1. Ukisoma pale mwanzo utaona maelezo hayo. Kiliposhinda namba 1 kikawa chachapishwa, wagawanyiziwa Waislamu wasome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amekipanga kwa usahali, yani mtu aweza kuelewa. Soma kile kitabu kwa mfano, kipo kwa lugha ya Kiingereza, chapatikana kila mahali. Haya, kaa useme simjui Mtume sallam, huna udhuru. Wallahi kama humjui Mtume sallam huwezi kujibu swali kaburini. Kama humjui na kumfuata Mtume sallam kisawasawa, huwezi kujibu swali kaburini pale, wakati wewe hukujishughulisha kutaka kumtambua nani Mtume Muhammad sallam, hukujishughulisha hata habari huna. Watakia nini wewe kuhusu Mtume sallam? Habari huna. Ngoja maulidi ikija ujifanye wampenda sana Mtume sallam, muongo mtupu. Mahaba wamsoma ukamjua ukamfuata. Sahali kusema nampenda nampenda ukaimba. Hata babako pia nyumbani chukua na ngoma umpigie umwambie nakupenda, akikwambia fagia, asifagie baba, mimi nitakupigia ngoma tu nikusifu. Atatoka nje babako sema mwanangu mzuri sana, kazi yake nipigia ngoma akinsifu tu nyumbani, lakini hafanyi moja la maana kazini, kazi za nyumbani hasaidii chochote. Sasa mfano wao ni kama hao jamaa zetu, kelele tu. Ukimshika mtu mmoja mtu hapa, wajua nini kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hana jualo, poteza muda wake na umri wake tu. Kaa soma, msome Mtume salama, umjue nani huyu. Na wallahi lau kama mtu atamsoma sawa sawa Mtume sallam, akiambiwa qala Rasulullah, atanyamaza kimya, ataheshimu maneno ya Mtume sallam.
Kwa sababu yuamjua nani Mtume sallam. Akiambiwa tu Mtume sallam amesema kadha wa kadha wa kadha, ikiwa yuamjua kweli, hawezi kuleta upinzani wa chochote katika kile alichokisema Mtume sallam. Leo wengi katika watu wamekataa kufuata sunna za Mtume sallam, pamoja na kuwa wadai kuwa wazifuata. Sababu ukiangalia ni kuwa hawamjui nani Mtume Muhammad sallam, wallahi ma yaarifuna. Lau kama wangelimtambua kisawasawa, wangelikuwa akizungumzwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wanyamaza kimya. Lakini wengi hatumjui, na mapenzi yako yatakuwa kikweli utakapomsoma. Msome uone, kila ukimsoma utazidi kumpenda. Na ndiyo pale huwezi wewe kukubali dini ya Allah ichezewe ukiona zile habari zilizopita na yale yaliyompata Mtume sallam. Ukiwaona watu leo wachezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kukubali. Lakini kwa kuwa wewe hata watu habari hawana dini ya Allah, watu wameifanya ni kama mchezo tu. Allahu musta'an. Kwa ni wajibu pia uijue da'wa yake Mtume sallam alikuwa akilingania, sababu wengi katika watu waingia katika da'wa, lakini mifumo yao sio ile aliyoanza nayo Mtume sallam na kwenda nayo. Na ukiangalia utapata sababu ni kutomsoma Mtume sallam, isipokuwa ikiwa atakashubha yeye, basi atatafuta kisa, hata kama akikuthubutu, kama watu wa maandamano wakwambia aliposimama Umar, kumbe anaangalia risala ile, risala ile ambayo inatengenezwa na mashia ile ndio yuiangalia, ndio sera ya Mtume sallam anayoijua yeye ile risala. Wakashikana wakaanza kufanya urongo mtupu, shikana wakapiga kelele za wapi, eti wakashikana mkono na nini. Sasa ile ndio dalili ya maandamano, kwa tufanyeni maandamano sasa na vurugu, na wala hakuna chochote katika hayo kimethubutu kutoka kwa Mtume sallam na masahaba, hawakufanya hata kidogo jambo hilo. Kumbe akiulizwa haya uyapata wapi wewe? Wewe hujaona ile filamu ile risala ile, ndio sera yachukuliwa pale. Sera yachukuliwa katika kitu kimeundwa na mashia, sijui mengi katika yale yaliyokuwa mle ndani, uongo mtupu. He, soma baba, siangalie mafilimu. Kaa chini msome Mtume salama umjue. Si ukitaka mambo yako tu ndo watafuta tafuta, waanza kutafuta tafuta huku na huku upate chako unachokitaka ushike, basi la. Msome Mtume salama. قال لأجل أن تعرف هذه الأمور عن نبيك الذي أنت مأمور باتباعه والاقتداء به. Wasoma kwa nini? Ili uyajue haya mambo tuliyoyataja kuhusu mtume wako sallallahu alaihi wasallam ambaye umeamrishwa wewe kumfuata. Allah amekuamrisha kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa amekuamrisha kumfuata na kumwiga, utawezaje kumwiga mtu humjui? Huwezi, mpaka umsome, umjue ndio umwige. Na wengi katika vijana wetu leo kwa kuwa hawamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mara nyingi mwanadamu ni dhaifu, lazima kuna mtu yuamwiga, wakakosa kudwa kwa Mtume sallam na masahaba, ndio mkawaona hali ambao wengi wako leo. Kudwa yake anayemfuata ni mwimbaji fulani ama mchezaji mpira fulani, na hili utaliona katika miondoko na mwenendo ya yule kijana, namna anavyonyoa, namna anavyovaa, namna anavyotembea. Wamuona wazi huyu ameathirika na kafiri fulani. Yani angalia vijana wetu walivyooshwa akili zao. Kule kule kwa makafiri kuna wanasayansi wavumbuzi wa mambo ya ajabu sana, ndege sijui nini, wengine wavumbua redio, sijui wengine wavumbua nini, masimu haya, vitu vingi sana. Humpati kijana akaangalia akasema, wacha mimi nitamuiga yule anayetengeza jambo ile ambalo katika dini yetu labda lahitajika. Usifikirie kule kwao huyo mwimbaji huyo nani, yani ni mtu wa maana kweli kweli. Hata wao pia wajua, Yumo yumo tu. Sasa badala ya kuyaiga yale ambayo yahitajika kwako wewe, labda yatakufaa katika dunia yako, kwa mfano elimu ya kidunia na nini, aiga mambo ambayo hayana maana kabisa, hayana maana kabisa. Mavazi ya ajabu ajabu yana matusi na nini, yeye ndo atavaa. Mwendo wa ajabu ajabu, wale jamaa utembea suruali zao wakiwa wameziweka nusu makalio hapa, wamuona kijana akisema mtafikiri yuwazama, atembea afikiri yuwazama, kifua amekiweka mbele kisha mikono yaanguka hivi. Wenda kinyume nyume au umeenda mbele mbele, ukimwona kwa mbali hujui atembea mbele ama nyuma. Kunani? Suruali imemvuka, kikimbia kidogo huko yashikashika, enua enua, nini? Haya uyatoa wapi wewe? Aona ameendelea, kisha akimwona mwenzake amevaa kanzu nzuri, amevaa nisfu saq, amuona yuko nyuma, umita sahaba. Pale skuli pale, hizi skuli hizi ukienda lazima utakuta masahaba pale. Kila shule na masahaba. Masahaba wajua nani? Wale ambao wafuata dini, wale wafanywe istihza waitwa sahaba, waitwa hivyo kwa sababu anavyovaa, anavyozungumza, huyu sahaba bwana, istihzaan bihi. Na wanaosema hivi si makafiri. Mkafiri amjuaje sahaba? Vijana wa Kiislamu waambie wenzao maneno kama hayo. Na wewe sasa tukuhitaji Abu Jahal, maana vitendo vyako unavyofanya si vya Muislamu. Haya mambo yataondoka ikiwa kweli sisi tutawafundisha watoto wetu ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisawa sawa. Na haswa katika asri hii tunaoishi kuna dharura sana ya watoto kufundishwa ni nani Mtume sallam, na baada ya kumjua Mtume sallam ni nani Abu Bakar na Umar. Salafu salih walikuwa wakichukulia ni dini kufundisha watoto wao kuhusu Abu Bakar na Umar na kumpenda Abu Bakar na Umar. Sasa hivi kuna mashia wameenea kila mahali, watia watu na kuwapandikiza chuki dhidi ya masahaba. Wamefaulu kwa watu ambao hawawajui masahaba nani. Wallahi lau kama wangelikuwa wajua masahaba nani wasingekubali hata kidogo mshia mwambie chochote. Lakini hawajui masahaba nani, hawajui. Yasikia tu kuhusu Abu Bakar na Umar, hamjui Abu Bakar nani, hamjui Umar nani, hajui kazi walioifanya katika hii dini nini, hana lolote ajuani. Mbumbumbu mzuka wa mwisho wa kujua ni nani Mtume sallam, ni nani masahaba, hana anachokijua. Ndio ikawa sahali. Angalia wewe sehemu ambazo zimeenea ushia ni pale palipokuwa pameenea ukhurafi, pale palikuwa pameenea masufi hawa makhurafi hawa, ndio pa kwanza panapoathirika na ushia, pa kwanza. Hawa hawafundishi watu nani Mtume, na miji maulidi yao wanaoifanya, wallahi balaa tu. Kenya tu peke yake hii, lau kama utahesabu ni pesa ngapi zatumika katika bid'a ya maulidi, wallahi sijui utahesabu milioni ngapi. Nyinyi jizuka, simkae mwaka mmoja tu msifanye kwa mfano ya bid'a yenu, mjenge misikiti, mjenge madaris, mnunue vitabu watoto wasome. Mketi tu nyi mitele tu na kuimba na fujo na kelele, mkizidi sisi twazidi. Ukiwaona watu wazima nketi acheza vipi? Mtu mzima wamuona ameketi kama mjinga kabisa, arukaruka. Niwaambia nitayazungumza haya maneno kwa lugha mpaka ukifanya ujione pumbavu. Ukifanya uyakumbuke haya maneno yangu ninayozungumza. Najua kuna yule mtoto yule ana maneno ya udhi yule, kusudi, usifikirie nafanya kusudi, ili kesho ukicheza ukumbuke maneno yangu kuwa wewe wa mpumbavu kwa kufanya hivyo. Usifanye upuzi huo, hakuna upuzi huo katika dini. Wengine sasa mbona watumia lugha hiyo? Nataka ajue anachokifanya yeye ni ujinga wa hali ya juu. Hivi ndivyo watu watamtambua Mtume sallam. Leo imekuwa sahali kwa watoto wa Kiislamu kuacha dini yao, kuacha misingi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ni kutowasomesha kisawasawa hii dini. Wallahi kijana kisoma kisawasawa hii dini humtikisi wewe. Hata ukawa na kilemba kilo 10 kichwani mzushi, hata humtikisi. Atakwambia neno moja mawili basi utashindwa kujibu wewe. Dini ya watu wa batil imefanana na dini za batil.
Bimaana kuna maswali hayawezi kujibika katika yale wanaoyafuata, kwa sababu si ilmu, hakuiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala dini. Kwa kumtambua Mtume sallama si kucheza cheza na nini na kuimba na kupiga mapiano. Siku hizi mapiano yatiwa ndani ya misikiti, ndani ya misikiti, na haya wayavuta kwenye mavideo yao wala hawajali. Waambiwa huu ni utunzi wa fulani antunga. Vijana wamekaa, wallahi apiga piano, waweza kushindwa huyu ni Muislamu ama nani huyu, ndani ya msikiti na ngoma. Na siku hizi manake waenda wao waenda kama vile manasara wanavyokwenda. Manasara walivyoona watu hawajitena kwenye makanisa wafanya nini? Wakaweka wale vijana wa kuimba waitwa nini? Zile kwaya zile gospel sijui ni za kuimba zile waimba, hakuna tofauti. Na hawa pia wakafanya hivyo hivyo, imba, piga mapiano, ndio kumtambua Mtume salama huku ama kwenda kujifanisha na makafiri. Haya ukiyazungumza hayaishi, ni mengi sana. Na wengine husema kuwa kila mkisema na sisi twazidi, na kila mkizidi na sisi twasema, msio tutanyamaza. Kama vile nyinyi kila tukisema mwazidi, na kila mkizidi tutasema, mpaka ifikie mahali mtu yuwafanya akija, jamaa, hii ndo ile tukaambiwa pumbavu, ndo hii. Ajue mwenyewe wakati yuwafanya kuwa yeye ni mjinga. Basi akishajua hivyo, basi ile nafsi yake yamsuta, huenda Allah subhanahu wa ta'ala. Saa nyingine maneno yaweza kuwa makali, lakini dawa kwako. Daktari akidunga sindano usimlaumu, akutakia wewe matibabu, akuonea uchungu bana, waumwa, dunga sindano hivi yaumiza kidogo, lakini alafu itakuwa dawa. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo kuna dharura ya kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii kipengele kinachofuata huwa Muhammad bin Abdullah amekieleza kwa kirefu, ndio maana siku kigusa. Nataka tuje tukizungumzie insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.